Salekwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha. Leo tulikuwa na baraza maalum kwa ajili ya kupitia hesabu za mwisho, rasimu ya hesabu za mwisho kabla haijakwenda kwa ajili ya ukaguzi tayari kwa kupelekwa kwenye CAG. Kabla ya baraza la leo tulikuwa na kamati ya fedha. Kamati ya fedha ilipitia rasimu hiyo ikajiridhisha, na yako mambo ambayo tumegundua kwenye kamati ya fedha tukaleta kwenye baraza tayari kwa ajili ya maelekezo. Hoja za msingi ni kwamba kama mnavyojua, rasimu hii ilikuwa inaelezea, ilitoa taarifa ambayo ya mapato na matumizi ya halmashauri ya wilaya yetu ya Arusha ambayo iliisha mwisho wa mwezi wa 6 tarehe 30. Kimsingi tumekuta kwamba mapato yetu ya ndani kwa mwaka huu tumeweza kukusanya asilimia 89, na ikabidi tusisitize sana kwamba ni jukumu letu wote, waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, kuhakikisha kwamba mapato yetu ya ndani tunayaongeza yaweze kufika asilimia 100, kwa sababu mapato yetu ya ndani ndio fedha ambazo tunatumia kwa ajili ya huduma za jamii ndani ya halmashauri yetu. Tumeweza kujadiliana kwa pamoja, tukajua ni mahali gani ambapo kulipata upungufu ambayo imesababisha sisi tusiweze kufikia asilimia 100 mapato yetu ya ndani. Kimsingi tumetoa maelekezo tuendelee kukaza buti, tuende kwenye yale maeneo ambayo tulipata changamoto. Changamoto ya mapato yetu ya ndani kwa taarifa kwa mwaka huu ilisababishwa na mvua nyingi ambazo zimenyesha mwaka jana, mvua ambazo imeharibu miundombinu. Kwa mfano kwenye madini ya ujenzi, maeneo kama Oljoro ambao tunapata mchanga, tunapata mapato mengi, barabara ziliharibika kwa muda mrefu. Kwa hiyo watumiaji wakawa waendi kule, lakini sasa tumeshafanya marekebisho ya barabara hizo, kwa tunaamini mapato yetu yale ya ndani yatakuja kama tunavyotarajia. Pia tumezungumza swala namna ya kodi, tulikuta kwamba tunadaiwa wakandarasi ambao wanadai fedha nyingi waliofanya kazi kwenye maeneo yetu, lakini rasimu ya leo inaonyesha kwamba tuna surplus ya zaidi ya bilioni 3. Lakini kimsingi inawezekana leo ukienda kupitia hesabu za kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6 ukakuta kwamba matumizi yameshafanyika. Kwa hiyo kimsingi unaweza kukuta inasoma zero pale. Kwa hiyo kimsingi tumeelekeza kwamba tuna wajibu wa kwenda kukusanya fedha kwa wingi tupate mapato ya ndani, lakini kubwa ni kusimamia mapato yale ya ndani yaweze kufanya kazi kama ilivyotarajiwa. Na jukumu letu kubwa, na tumetoa maelekezo pia, ni kwamba tunataka tukajiridhishe kwamba kila item iwe na documents au nyaraka ambazo zinahalalisha matumizi ya zile fedha ili kuondoa hoja kwenye taarifa CAG. Halmashauri yetu kwa muda wa zaidi ya miaka 7-8 sasa, mara zote tumekuwa tukipata hati safi. Ni lengo letu kuendelea ku maintain hali hiyo, tuendelee kupata hati safi, na tunaweza kupata hati safi kwa kufuata yale maelekezo ya matumizi bora ya fedha za serikali. Tumetoa maelekezo kwamba kwa vifaa zile ambazo ni chakavu, kwa mfano kama kuna magari machakavu ambayo hayatengenezeki tena, basi ni vizuri taratibu zikafuata za kisheria, magari yale yakauzwa ili basi kupunguzia halmashauri mzigo mkubwa wa kutengeneza magari kila siku. Magari ya serikali kama tunavyojua yana muda wa maisha yake, kwamba kuna kilomita ambayo ikifika unaweza kuuza yale magari yale. Pia tumetoa maelekezo kwa mkurugenzi na wataalamu wetu kwamba kama kuna magari ambayo tunaweza kutoa kwa taasisi zetu, kwa mfano shule za sekondari, au tunaweza kutoa magari hayo. Kwa mfano mwaka uliopita tulitoa magari kama matatu. Tulitoa magari mawili Mwandet, Land Cruiser na Water Bowser, lakini pia tulitoa gari Ford Ranger kwa shule yetu ya sekondari ya Mringa. Na vifaa vingine ambavyo vimepita vya wakati, hata kama ni macomputers, hata kama ni furniture, ni vizuri sasa zikatoka kwenye halmashauri. Tuwauza malori matatu mabovu, tukanunua lori moja jipya, tuweze kufanyia kazi vizuri. Kwa hiyo ndio maelekezo ambayo tulitoa pia.
Na kwa ujumla tumefurahi, kwani ripoti yenyewe imeandaliwa kwa kufuata miongozo ya kimataifa, na kuna maswali mawili matatu ambayo tumeendelea kuyahoji, na jinsi ambavyo tumehakikishiwa randama ilivyoandaliwa imeandaliwa kwa usafi mzuri. Tumeona cash flow zetu, tumeona fixed assets tulizonazo, na kwa ujumla wake, kwa jinsi ambavyo imeandaliwa inaonekana kwamba kwa mwaka karibu wa 10 mfululizo halmashauri yetu inaendelea kupata hati safi, kwa sababu yale yote ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba yanaweza kuwa ni audit query tumebainisha, na mkuu wetu wa idara ya hesabu za ndani ametuhakikishia kwamba vitu vyote amesha minimize kwa kiasi cha kutosha, na kwa muktadha huo tunahakika kwamba katika mwaka huu vile vile tutaenda kupata hati safi, na tunashukuru Mungu kwamba tumeendelea kutenda wajibu wetu kwa kushirikiana na wataalamu kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba jukumu lililotuleta katika halmashauri hii limeendelea kuonekana, na kwa mwaka karibu wa 14 kupata hati safi, jambo la kumshukuru Mungu.
Pokea final hesabu ya mwisho ya na tumeshauri halmashauri kwa ajili ya mapato, kwa ajili ya kukuza mapato ya halmashauri, na kwa kweli tunawapongeza pia kwa kufikia asilimia 87 ya ukusanyaji wa mapato, lakini tunatamani sasa tunapoelekea wafikishe asilimia 100. Tunatoa ushauri kwa ajili ya kukaza endelee kukusanya mapato kwa ustadi zaidi.
Siku ya leo tulikuwa na kikao Maalum cha kujadili hesabu za serikali kwa maana ya Arusha DC zilizoishia tarehe 30 Juni. Na kwa hesabu hizo halmashauri ya Arusha DC bado tuko vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa mapana, ukiangalia uwiano ama urari wa hesabu kwa mapana yake kwa mali za Arusha DC imeweza kupanda kidogo ukilinganisha na hesabu zilizoishia tarehe 30 mwezi wa 6 23. Kwa kipindi hiki tarehe 30 mwezi wa 6 24 imeweza kupanda kufikia bilioni 85 kutoka bilioni 81. Maana yake ni mafanikio makubwa sana hayo. Lakini pia ukiangalia kwa undani zaidi unaweza ukaona kwamba mpaka kufikia tarehe 30 Juni 24 halmashauri ya Arusha DC kupitia vyanzo mbalimbali imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 62 kama mapato ya ndani. Kwa maana yake kuna kazi zinafanyika na tunategemea pia kwamba kwa namna hesabu zilizogawanyika hizo, urari wa hesabu hizo, kwa kweli ukiziangalia na assets za halmashauri yetu na nini, tuko vizuri, na tunategemea kabisa kwamba hesabu hizi kwa sababu bado ni rasimu hazijakaguliwa, zitakapokaguliwa kama kawaida yetu Arusha DC tuko vizuri, tunapata hati isiyo na mashaka.